Msingi kwenye familia. Baba ndio anatoa dira ya familia, alafu mama ndio anayaweka katika vitendo vile vitu ambavyo baba ameviweka kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana baba wanaitwa misingi, wajenga misingi. Haleluya. Kwa mama anachukua kile ambacho amekipata kutoka kwa baba, anakiweka katika matendo kuwafundisha watoto. Kwa hiyo kabla baba hujaanza kumlaumu mama, watoto wako wanaenda vibaya, jiulize, ulimpa msingi gani? Ulimfundisha nini kuhusu familia unayotaka iwe? Adamu alipewa neno, akaambiwa usile mti wa tunda la mti wa katikati. Sasa sifahamu kama kuna Biblia kuna sehemu ambapo Adamu alikaa na mke wake akamwambia, mke wangu hatutakiwi tule tunda la mti wa nini? Wa katikati. Bwana asifiwe. Wakati anakuja kuulizwa, Hawa alienda moja kwa moja akasema nyoka. Bwana asifiwe. Adamu aliulizwa akasema huyu mwanamke. Mwanamke akaulizwa akasema nyoka. Sasa sijui ni lugha gani ambayo Adamu aliitumia kumuelewesha mke wake juu ya maagizo aliyopewa na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo baba ulioko hapa, tambua na fahamu maagizo yoyote ambayo Mungu amekupa ambayo yanatumika kujenga msingi wa familia yako, unayasema vipi kwa mama? Unayasema vipi kwa mke wako? Kwa kiwango na mkazo ule ule utakayosema kwa mke wako, ndio kiwango na mkazo huo huo mke wako akatapeleka kwa watoto.